Na Ruhija hivyo? Ah, sawa. Tumeshakutana na baadhi, lakini wengine hatujuani. Tuanze hapo madam.
Naitwa Tabitha Sospeter, afisa mifugo wa TDYA.
Afisa mifugo. Safi sana.
Naitwa Tefida Tefili, mwenyekiti TDYA Kishogo.
Dr. Stresius, makamu mwenyekiti TDYA Kishogo.
Kwa majina naitwa Theogene Stresius, katibu wa kikundi TDYA Kishogo.
Majina naitwa Aristides Azades, katibu wa kikundi TDYA Ruhija.
Naitwa Dionysius Katolinus, mweka hazina wa kikundi TDYA Ruhija.
Bastiani, mratibu TDYA.
Nami Mgisha Kasajo ambaye ni mtu wa programu.
Ndio.
Spencer Pendo Leonard, mwenyekiti TDYA Ruhija.
Tumeshatambuana. Kikubwa NBC Bank ni miongoni mwa benki ambazo zimesajiliwa chini ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na tunafanya kazi under regulation ya Central Bank ambayo ni BOT. Kwa hiyo sisi tunafanya kazi kwa kufuata miongozo ya Benki Kuu ya Tanzania ambayo ndio BOT. Na sisi tumesajiliwa kama commercial bank, kama benki ya biashara. Na tukisema kama commercial bank, maana yake tunatoa huduma katika jamii katika magrupu yote. Tunatoa huduma katika magrupu yote tukianzia tunaenda chini kabisa kuanzia tunatoa kwa huduma za kwa tuna akaunti za watoto hapa, tuna akaunti za wanafunzi, tunaita student account za watoto, tunaita Chanua account. Tuna akaunti za wajasiriamali wadogo wadogo, tunaita Kuanasi account. Tuna akaunti za wajasiriamali wa kati ambazo tunaita ni individual current account, tunazo pia. Pia tuna akaunti za wafanyabiashara wale wakubwa wenye makampuni, tunaita ni business current account, tunazo. Lakini vile vile tuna akaunti za mashirika na taasisi mbalimbali zikiwemo za umma na za binafsi. Sawa sawa. Akaunti za vikundi vyote ambavyo vimesajiliwa na visivyosajiliwa pia tunafanya nao biashara pia. Na hizi account na hivi vikundi kama mnavyoelewa ni vikundi vya kijamii. Wanakuwa wanaunganika, wanakuwa na muungano wao, wanafanya shughuli zao kwa mujibu wa katiba zao ambazo wameziandaa. Kwa kama nyie Kishogo, kama nilivyowatembelea last time, tulikuta pale nyie na nyie mnafanya shughuli zenu. Mkuta mfanya ufugaji wa nguruwe na ufugaji wa mbuzi, wa kuku pia mnafanya. Nikakuta pia mna zile stadi za mikono, mna kazi zile za mikono kwa maana ya kufuma na kadhalika. Hizo ndio shughuli ambazo mnazifanya na sisi tunawasupport pia. Tunawashukuru kwa nyie kutuchagua sisi na kuanzisha mahusiano na sisi kwa maana ya kuwa na account ya TDYA, pia mkawa na account ya vikundi mbalimbali ambavyo viko chini ya umbrella ya TDYA. Tunashukuru sana. Niwashue tu kwamba mko sehemu sahihi. Sisi Sahihi na salama.
Na salama.
Na sisi tuko tayari kuwahudumia kwa hali na mali. Na tumeanza hivyo na tunashukuru kwamba akaunti zimeshafunguliwa na hela zimeshawekwa. Nafikiri kikubwa sasa hivi ni kuangalia mbele tuna zitumiaje hizo akaunti kwa ajili ya kutunufaisha sisi sote. Si ndio? Hizi akaunti za NBC zina gharama na fursa na uendeshaji. Sawa sawa. Tumezidesign makusudi kwa ajili ya kuwainua wana vikundi ili sasa kuwe na win-win situation na sisi pia tunufaike. Matumizi yake ni ya kawaida.
Kikubwa mnaweka amana zenu, mnaweka akiba zenu mle. Tunashauri kwamba vikundi visiwe vinatunza hela kwenye maboksi, kwenye makao makuu ya vikundi. Pamoja na wenye viti unakuta wameandaa maboksi wanatunza hela kwenye kikundi. Hiyo sio nzuri sana. Hela za jamii kama hizi zinatakiwa zitunzwe benki kama mlivyofanya nyie, na pale mtakapozihitaji basi mzipate kwa wakati, kwa kulingana na mahitaji yenu na mwongozo wenu ambao mtatupatia sisi. Bahati nzuri hizi akaunti ambazo mmezifungua mnaweza mkazitumia. Namna ya kutoa pesa ziko za aina mbili. Huwa mnaweza mkachukua checkbook kama mkihitaji. Mnaweza mkachukua checkbook, na checkbook huwa ina gharama lakini sio kubwa, ni gharama nafuu, kwa sababu mnaweza mkapata kitabu kile chenye elifu
Kuanzia 40.
kuanzia 40 na kuendelea hadi 100, na elfu moja ni inapatikana kwa shilingi kama 250 kwa elfu moja. Kwa hiyo unakuta kitabu kimoja unaweza ukakipata kwa shilingi 25,000 mpaka 40,000. Kwa hiyo mnaweza mkatengeneza kile kitabu kikawarahisishia kuepusha sasa kuandaandaa muhtasari ile wakati wa kutoa pesa. Lakini kama mtahitaji hicho kitabu, basi pale mtakapohitaji kutoa pesa inabidi sasa mnakutana kama kikundi, mnakuwa na ajenda ya kutoa pesa benki, pamoja na ajenda zingine ambazo mtaongea, lakini ajenda mojawapo itakuwa kwenda kutoa hela benki. Kwa hiyo mtaazimia pamoja kwamba tumekubaliana tarehe fulani tunaenda kutoa pesa. Kwa hiyo mnaandaa muhtasari. Mkishaandaa muhtasari ule, tunahitaji wale watoaji wa pesa waje nao benki, waje nao benki. Na bahati nzuri wale watia sahihi wanafahamika, na instruction tumeshaziweka kwenye account kama mlivyotuambia awali. Kama mko watia sahihi wanne na mkatuambia kwamba wote lazima wasaini na watoe hela benki, lazima siku hiyo tuwaone hapa, mje na vitambulisho vyenu na ule muhtasari, mje mtoe hela benki, sawa. Lakini hundi checkbook yenyewe inarahisisha, maanake mnakuwa na kile kitabu makao makuu ya kikundi, anaandika yule either ni katibu, anaandika ile cheki, watia sahihi wanasaini, kama ni wanne wanasaini kwenye cheki, kuna sehemu za kusaini. Huu ni mfano tu. Hii ni debit current account. Unakuta mathalani wakati mwingine unakuta kama nyie labda mmeshafungua account hamjapata kitabu, lakini mko kwenye process ya kupata kitabu. Kwa hiyo kunakuwa na mbadala huu, unatumia hii, sawa. Au saa wakati mwingine labda unakuta check kitabu kimeisha ghafla, tumeoda kingine, lakini mnahitaji kutoa pesa, tunatumia hii, lakini ni kwa temporary. Lakini kwa hiyo ni na check nayo ina mfanano kama huu. Kwa hiyo wanasaini authorized signatures zinasainiwa hapa, lakini huku kuna taarifa mbalimbali ambazo mnaziweka kama name of account, account number, tarehe, details za kiasi kinachotoka, ambayo inaandikwa kwa maneno, pia inaandikwa na kwa tarakimu. Kwa hiyo inawekwa hii na basi mnatoa pesa, sawa. Kwa hiyo sasa mkiwa na ile check sasa original yenyewe mnakuwa nayo makao makuu kitabu. Kwa hiyo siku mnatoa pesa mnakubaliana, inaandikwa kalifu kamoja mnakaandika kwamba sasa ile uzuri wake ni kwamba mnaweza msije wote hapa, sawa. Mnaweza msije wote kutoa pesa, mkadedicate mtu mmoja mkamwandika kwenye ile cheki, mnamwandika majina yake kama ilivyo kwenye kitambulisho, sawa. Mwandika fulani anatoa kiasi fulani kwa maneno na kwa tarakimu. Wale watia sahihi wanasaini wote, wanasaini na nyinyi. Kwa hiyo yule mtu mmoja ambaye mmemwandika hapa juu anakuja na hii cheki na kitambulisho chake, anakuja benki, anatoa pesa kama mmemwelekeza akanunue kitu gani na nini, atafanya mambo yake hayo mambo, sawa sawa. Kwa hiyo inarahisisha hata zile nauli, Za kuja wote huku inakuwa napunguza ile cost, sababu mtu ukija huku lazima kuna maji ya kunywa kidogo, kuna chakula na nini, si ndio? Lakini akija mtu mmoja kidogo inakuwa nafuu. Sasa uwekaji wa pesa kwenye hii akaunti ya kikundi, mnaweza mkaweka kwa mawakala. Bahati nzuri pale Nyakibingi ile tuna wakala pia, na kule Katoro tuna wakala. Njia hiyo mpaka mwingine mkute mpaka mpande Ibwera pia kuna wakala. Kitoka hapo labda uume mpaka nani pale Kanazi, mtakuta tena wakala ndio panaitwa Kanazi. Kishamaliza mwanzo wa lami mbele kidogo Nyerere Center ndio mtakuta wakala, au mrudi tena mpaka huku mwanzoni huku Kanazi ya mwanzoni huku, toka hapo mpaka mje tena mjini. Kwa hiyo na yes, kwa hiyo mnaweza mkaweka pesa kwa mawakala, inakubali hiyo akaunti yenu ya kikundi. Vile vile mnaweza mkafanya transfer kutoka kwenye simu, tunaita wallet to bank. Kwa hiyo mtu unaweza kuwa na hela kwenye simu M-Pesa au Tigo Pesa au Airtel Money, ukajaza hela mle mkahamisha. Kawaida tunaingia kwenye menu ya M-Pesa, unaminya, unaenda kutuma pesa kwenda benki, benki zinajiorodhesha, unachagua NBC, unaweka namba yenu ya account, unaruhusu pesa zinaenda kwenye account.
Tufanye demo. Kaka, unatumia line gani?
Voda.
Voda. Haya, twende menu ya Voda.
Mm.
Hapo huduma za kifedha. Umeiona?
Mm.
Unachagua M-Pesa kwenda benki.
Mm.
Inakuletea listi za benki.
Namba 3.
Haya, chagua namba 3. Imekuomba nini?
Weka namba ya account.
Ehe, sasa hapo ndo unaweka account number na kiwango, ukiruhusu hiyo hela inaingia moja kwa moja kwenye account. Kwa wakati mwingine sio lazima kwenda kwa wakala, hata ukiwa popote ulipo una uwezo wa kufanyaje, wa kuweka hela, ila kutoa sasa ndio itakubidi mpaka mje mpaka mje benki.
Tumeelewana? Sasa kitu kingine, sisi kama benki, kazi namba moja ndio hiyo tulikuwa tumeielezea hapa, kutunza amana za jamii kama nilivyotaja vile vikundi au magrupu ya watu, tunatunza amana zao kwa usalama, na pale wanapozihitaji basi na mtu aje kuchukua kwa usalama vile vile na kwa wakati. Lakini kazi yetu nyingine ni kutoa mikopo. Sawa, ndio kazi kubwa ya benki, tunatoa pia mikopo, na mikopo hii tunaitoa kwa watu binafsi, wafanyabiashara. Sawa, na wafanyabiashara nao wamegawanyika, ambao wapo katika wanaofanya kazi binafsi, wafanyabiashara binafsi tunaita sole proprietor au wajasiriamali. Sawa, kuna wafanyabiashara wale wanaofanya katika ngazi ya makampuni na taasisi na kadhalika. Sawa sawa, tunawapa mikopo wote. Tunatoa pia tulikuwa tuna, of course NBC ilishinda hiyo partnership ya kutoa mikopo ile kwa vikundi vya serikali. Sawa, katika lile jukwaa la tunasema ni National Council, si ndio, ya Society, si ndio? Sababu tuliwini hiyo program ya kutoa mikopo, lakini bahati mbaya nani haijaanza bado ile mikopo ya serikali ambayo kupitia wale wasajili wa maendeleo ya jamii wa vikundi ambao hela zilikuwa zinapita kule, baadaye tunafanya nao kazi sisi kama NBC ili kuwakopesha wana vikundi, lakini kwa bahati mbaya hiyo bado haijaanza.
Okay. Ndio.
Lakini nasikia sasa hizi kuna hela zinakuja serikalini kupitia maendeleo ya jamii. Ningesi kama inawezekana, kwa sababu na sisi tuko ndani ya jamii, tujaribu kupata dondoo kule kwa Afisa maendeleo ya jamii kwamba hizo pesa zinapatikana vipi. Wanatoa kwa vikundi tena kwa riba nzuri, riba ya asilimia, wanasema ni single digit, sawa, wanasema ni single digit ambayo wanatoa sasa hivi. Kwa hiyo sasa cha msingi cha kufanya ni sisi kuwa karibu na ofisi za maendeleo ya jamii, sababu tayari tuna vikundi, tayari tumeshaanza zile project tunazo. Kwa hiyo sisi ni kwenda kukaa nao karibu, tuone namna gani tutanufaika. Sasa na hiyo ya serikali ikifika kwetu tukaanza kufanya ile kazi, sisi tutawaambia na nyie mtakuwa kipaumbele namba moja kuweza kuenjoy, sawa, hiyo huduma. Sasa jamaa, kwa hiyo kwa upande wa mikopo kwa vikundi ipo namna hiyo, lakini kwa mtu mmoja mmoja ndio iko dirisha liko wazi sasa hivi tunatoa mikopo. Kwa mfano labda ndani ya kikundi hichi kuna mmoja wetu labda ana biashara anafanya na hivi na hivi, ana zile amekuwa registered. Kwanza lazima uwe na biashara ambayo ni halali, una leseni ya biashara, sawa, una TIN ile, una tax clearance, sawa. Tayari hiyo ni sifa namba moja. Sifa namba mbili, tunahitaji uwe na turnover, uwe na akaunti ya biashara. Kupitia akaunti ya biashara tunaangalia mzunguko wako wa pesa kwa mwaka ukoje. Kwa hiyo sisi tunakukopesha 20% ya mzunguko wako kwa mwaka. Kwa mfano labda kwa mwaka umezungusha kwenye akaunti milioni 20, maana yake una sifa ya kukopa milioni 4. Sawa sawa. Kingine ambacho tunakiangalia ni dhamana. Dhamana yenyewe ambayo tunaitazama ni tunategemea na kiasi ambacho unakopa. Ukikopa kuanzia milioni 1 hadi milioni 30, tunahitaji ukiwa tuna ule mkataba wa mauziano wa eneo lile ambalo lilinunua, ambao mkaandikishana kwa mwenyekiti wa serikali za mitaa, afu baadaye ukaendeleza pale ukajenga nyumba. Tunataka huo umepaendeleza na ile nyumba angalau iwe na 75% ya ukamilifu. Kwa hiyo kama umeshapaendeleza nyumba, umejenga ina ukamilifu 75%, kwa hiyo unakuwa na sifa tayari ya kuitumia ile nyumba kukopa NBC. Na mkopo wetu tunatoa, unaweza ukarejesha kwa muda wa mwaka mmoja hadi miaka 2 kulingana na uwezo wako wewe wa rejesho lenyewe husika. Sawa sawa. Kwa hiyo tuna hiyo mikopo ya wajasiriamali ambayo tunaitoa sasa hivi, na endapo sasa ukawa na power sasa ya kukopa zaidi ya milioni 30, utahitaji ile nyumba hiyo tayari umeshairasimisha na ina hati miliki. Unaweza ukakopa kiasi kikubwa zaidi ya milioni 30. Sawa sawa jamani. Pia kazi yetu nyingine tunafanya ni hiyo ni mikopo nimesema jasiriamali, pia watumishi tunawakopesha. Watumishi wa serikali kama walivyo walimu, maaskari, manesi, wanajeshi tunawakopesha. Wana dirisha lao la kukopa. Tena sasa hivi wamerahisishiwa mambo yao, wanakopa tu kupitia mfumo wao wa wanaita ESS. Poto yao wanatumia, wanakopa tu kirahisi. Lakini vile vile nimesema tuna hiyo mikopo sasa ya wafanyabiashara wa kati na wakubwa pia, ambao wanachukua hela nyingi zaidi ya milioni 60 huko wanachukua, wanaweza wakakopa pia, tunawakopesha sisi. Lakini kazi yetu nyingine tunafanya salary processing. Unakuta kuna taasisi kama nyie labda mnaamua labda kuna watu wanalipwa mshahara ndani ya ile taasisi, au mnaweza mkawa badala ya kutoa keshi mnaanza aidha kuwapa keshi mkononi au kuwawekea kwenye akaunti zao manual. Mnaweza mkasema bana, sisi TDYA tuna akaunti NBC, lakini tuna wafanyakazi hao hapa 10 wanatakiwa walipwe mishahara mwezi huu. Kwa hiyo nyie tu mnatuletea ile payroll, mnatuletea payroll na check number na check ambayo mmeandika ile total amount, si ndio? Kwa hiyo mnaandaa cheki, mnaiandika labda milioni 10, inalipwa watu labda kuna breakdown nyuma ya watu labda 20 wanalipwa mishahara ile. Kwa hiyo mnaandaa ile payroll, Andika majina, jina la mteja, jina la mfanyakazi husika, kiasi anachochukua. Kwa ile toto yote inatali na ile toto iliyopo kwenye cheki, mnatuletea hapa, mnasema bana, hawa tunahitaji mwalipe mshahara. Kwa hiyo badala ya mhasibu kuanza kuhangaika kubeba hela na kufanya nini, sisi tuna punch hapa hapa, tunawekea hela moja kwa moja. Kwa hiyo ndio huduma tunafanya hiyo. Pia tunafanya huduma ya tuna huduma ya TC pia, ile interbanking transfer. Unaweza kuwa labda kuna mnataka kufanya malipo kwa mteja ambaye ana akaunti NMB au CRDB, badala ya kubeba hela hapa ukaenda nao cash kule ku deposit, mnakuja tu hapa mnajaza ile TC form, tunafanya transfer, inaenda moja kwa moja. Sawa sawa. Pia tunafanya huduma ya payment mbalimbali. Inaweza kuwa labda kuna malipo mnataka kuyafanya nje ya nchi, labda ndani na nje ya nchi, labda mnataka kumlipa mtu fulani nje ya nchi, au mnataka kununua kitu fulani nje ya nchi, mnakuja hapa, kuna huduma ya TT, kuna huduma ya telegraphic transfer. Mnakuja hapa, kuna fomu maalum mnajaza, kama mnataka kununua kifaa chochote nje, mashine labda kushonea, au mnataka kununua gari, chochote tu, mnakuja hapa, sisi tuna facilitate ile payment. Kwa hiyo mnakuwa tayari mshachukua invoice kule ya hicho kifaa, mnatuletea hapa bana, as long as mna account hapa, mnatu instruct bana, sisi tunataka haya malipo yaende Japani, aidha kwa hela za Kijapani au kwa hela za Kichina au ile dola ziende kule zikanunue kifaa fulani. Kwa hiyo mmetuletea instruction hapa, sisi tunafanya kwa niaba yenu. Sawa sawa, bila usumbufu wote. Kama mmepita pale nje mmeona kuna huduma ya Western Union pia. Zamani ilikuwa inapatikana tu posta, sasa hivi sisi tumeshaanzisha. Kwa kuwa na nyie mna associate na watu wa nje sana, msipate shida ya mambo ya Western Union, mnaweza mkayafanyia hapa hapa. Sasa jamani, pia tuna huduma za internet banking. Internet banking kwa akaunti kama ile ya taasisi TDYA, mnaweza mkajiunganisha na hiyo huduma mkapata, mkawa mnafanya tu payment mkiwa popote pale mlipo kwa kutumia internet banking. Vile vile tuna huduma za watu binafsi zile za mobile banking pamoja na NBC applications zile. Kama una akaunti binafsi pia unaweza ukajiunganisha na hiyo huduma ya mobile banking. Wakati mwingine unakuwa mazingira ambapo of course unakuwa na ATM card, lakini ATM haipo karibu, wakala hayupo karibu, inakupasa sasa uhamishe pesa kutoka kwenye akaunti kuja kwenye simu, aidha kwenye M-Pesa au Tigo Pesa, Airtel Money. Bahati nzuri hao mawakala wa simu wapo wengi, hata kama upo kijijini unaweza ukaenda center ukamkuta, ukaweza kutoa pesa. Vile vile sisi tuna huduma ya mawakala ya NBC, tuko nao wengi sana katika centers mbalimbali na wilaya mbalimbali. Kwa hiyo ukiwa na kadi yako ya ATM kadi ile ya NBC Visa, unaweza ukafanya huduma ya kutoa pesa au kumhamishia pesa kutoka kwenye akaunti ya mteja mmoja wa NBC kwenda mteja mwingine wa NBC. Lakini kwa account nategemea kupata maswali kutoka kwenu ili kujua zaidi, lakini labda niishie hapo. Kama Aisha una issue nyingine unaweza kuongezea.
Okay, sawa. Mimi ningependa kuongelea kwa upande wa hizi akaunti ambazo tumezifungua. Unajua kama hivi tunavyosema kwamba karibuni kutakuwa kuna hizi dirisha za mikopo kwa ajili ya vikundi, si ndio? Sasa huku benki au taasisi yote ya kifedha, lugha nyepesi sana inakuwaga ni nini? Eti lugha nyepesi ili mtu akuelewe, akupe huo mkopo unaotaka inakuwa ni nini? Eh? Biashara? Mwingine. Lugha nyepesi inakuwaga ni namba. Namba kwa nini? Yaani ninachomaanisha ni kwamba hizi account tulizopewa tujitahidi sana kuzitumia. Haijalishi sisi hatuna limit ya kusema kwamba uanze kuweka laki au mahela makubwa. Ni hela ndogo yoyote kuanzia shilingi 1,000 una uwezo wa kuweka kwenye nini? Kwenye account. Hii maana yake nini? Ile inatusaidia sisi kuweza kujua Ukubwa wa iko kikundi husika au mfanyabiashara husika. Sababu wewe unapokuja hapa unasema unahitaji mkopo. Haya, mimi nitakwambia naomba nione statement, tutaangalia statement. Statement haina kitu, lakini unaniambia ndani ninazo hela. Au biashara yangu inafanya vizuri dada, yani inaenda vizuri. Hapo mimi yani mtu yote hawezi kufanyaje? Hawezi kukuelewa. Lakini pale anapovuta statement, kile ndio kitambulisho cha kukutambua wewe. Anakuta kweli account inafanyaje? Ina transact, inazunguka, inazunguka. Na pia hizi account tunazowafungulia kama kuna muda maalum, unapokuwa hauitumii ni ndani ya miezi 6 mfululizo, account lazima ifanyaje? Ilale. Account inafanyaje? Inalala. Kwa hiyo unatakiwa ujitahidi miezi 6 isipite, kwa sababu ikipita hii miezi 6 tunajiuliza hao watu wapo hai kweli au kuna nini huko, nini kinaendelea? Kwa hiyo tujitahidi zile akaunti zetu kuzilea, kuhakikisha tunachokipata kwenye biashara tunakirudisha, tunakihifadhi kwa ajili ya malengo. Si kila mtu usimeweka malengo ya vikundi vyenu kwamba tunahitaji kufika hapa, tunahitaji kufika hapa. Sasa fedha siku zote inahitaji nini? Nidhamu. Huwezi ukasema leo unapata shilingi 20,000 faida au 30,000 unashindwa kuitunza. Milioni ya pesa ndio utakuwa na nidhamu ya kutunza. Hiyo itakuwa ni nini? Ni uongo. Kwa mimi nawasihi sana, tayari viongozi wetu wameshaonyesha nia, si ndio? Wametufungulia akaunti zetu na tayari kila kikundi saizi ina pa kuanzia, si ndio? Kianzio kipo, si ndio zetu tulizoshinda kwenye mabonanza. Kikue, sio tunakuja kufunga hesabu, mkurugenzi anakuja kuwatembelea, anataka kujua maendeleo yenu, kuja kuona mmefikia wapi, anakuta hata hela hamna kabisa. Kwa ina maana iko kikundi ni hakizalishi. Ina maana leo alichokuwekeni leo anategemea mtakirudisha tena kwenye shughuli zenu, kesho na kesho kutwa akija kuvuta kuangalia maendeleo anakuta kweli akaunti zina transact na biashara zimekuwa. Hivyo ndivyo watu wanavyoanza. Siku zote wanasema hata mbuyu ulianza kama nini? Kama mchicha. Kwa hiyo inawezekana, lakini ni nidhamu ya fedha. Ndio maana hata sisi katika utoaji, unaona kwenye kuweka hakuna masharti mengi, si ndio? Hata kwenye simu tu mtu anaweza kuweka, lakini kwenye kutoa kunakuwa kuna vikwazo vikwazo vingi, sijui muwe wote muwe nini. Hiyo yote katika kuilinda nini ile hela. Uzuri hapa niliona, lakini kila kikundi kina masignatory wanne, si ndio? Si ndio?
Ndio.
Lakini hapa naona mko watatu watatu.
Ndio.
Ni watatu watatu.
Hawa ni watatu, hawa ni wanne.
Kuna vikundi vipo watu wanne, masignatory wanne.
Wanne. Nafikiri vilivyo vingi ni wanne.
Ni wanne.
Kuna na vingine bado viwili. Viko vingi nitaweka.
Ambao vipo ehe. Sasa hawa masignatory wanne jinsi tulivyoiseti na nyinyi mlivyokuwa mmetuelekeza kwamba any kati yao wawili wanaweza kufanyaje?
Toa fedha.
Wanaweza kutoa fedha. Si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo ile inamaanisha kwamba mnapokuwa mmekuja hapa benki, sio lazima mbebane wote wanne. Ina maana wawili kati ya wale wanne waliochaguliwa kuja kutoa fedha wana uwezo wa kufanyaje? Wa kuja kutoa.
Toa fedha.
Lakini make sure mmeshakaa mnakuja na ile muhtasari wa kusema kwamba tuliridhia, ilikuwa ni azimio la kikundi kwamba tunakuja kutoa fedha. Mimi yangu ni hayo tu. Kwa hiyo tujiandae kwa kuangalia mbele, kuangalia hizo fursa, kuja kuzikamata hizo fursa za mikopo. Lakini utazikamataje? Nyie muoneshe nia kwamba okay, kweli mnatumia akaunti lakini mnakuza biashara zenu. Ndipo mtakapoweza kufaidika na hizo fursa za mikopo. Unless otherwise, kama hamtafanya hivyo, ina maana msiwe mna matarajio makubwa ya kuja kufaidika na hizo fursa zinazoweza kuja kutokea. Vijana inawezekana, hamna hata mzee hapa, yani ni vijana kabisa.
Wote ni vijana.
Kwa hiyo kumbe mambo yanafanyaje? Yanawezekana. Na make sure mnapokuja kutoa pesa kwa ajili ya kufanya kitu fulani, kweli ikafanye hiko kitu. Kwa sababu unapokuwa umeipeleka tena kwenye lengo jingine, ina maana nyie mtakwama. Ipo siku tu yani mradi mwisho wa siku utakuja kufanya, utakufa. Kwa sababu ina maana lile hela mnapokuwa mnaitoa kwa lengo labda tunataka tukanunue kitu fulani kwa ajili ya kuendeleza mradi, na pesa inafanyika tofauti, mwisho wa siku mtashindwa kuendesha. Sio kila siku mtu utapata ufadhili. Hizo opportunities zinatokea mara moja mara moja moja. Sasa mtu anapokuja ameonyesha nia kutaka kuwashika na kusimama na nyie, basi na sisi tunatakiwa tufanyaje? Tujitahidi kula na kipofu. Naweza kusema hivyo yani. Usimshike nini? Usimshike mkono. Ukimshika mkono tu hapo Basi umeshampoteza, kwa sababu sitajua tu kwamba okay, mambo hayaendi vile kama nilivyokuwa nafanyaje natarajia. Ya, karibuni sana NBC, at any time mmekuja, mnahitaji huduma kama hizi za fedha au mnahitaji madirisha ya ushauri, mnakaribishwa.
Nashukuru kwa kunipa nafasi hii. Mimi kuna swali nataka niulize. Nakumbuka ile siku mlipokuwa mmetembea kwenye kikundi chetu cha TDYA Kishogo, mlituambia kwamba nanilii watia saini wote wanne watakuwa na uwezo wa kunanilii wa kupokea nanilii ujumbe kupitia nani njia ya SMS kwa kila muamala utakaofanyika. Ila kuna muamala umefanyika nanilii juzi, nanilii mwenyekiti ndo alipokea ujumbe tu peke yake. Kwa hiyo nataka kujua ikoje, maana tukupokea ujumbe.
Ah, okay. Sawa sawa.
Hiki kitu mlichokisema cha internet bank, naomba nipate ufafanuzi vizuri.
Ndio.
Internet banking ni platform wezesha. Hizi zinakuwa designed kwa taasisi. Sababu hapa tupo nani mbili. Kuna yule taasisi mama, alafu kuna ana watoto wake vikundi.
Sawa.
Sasa sisi internet banking inakuwa inamlenga yule kwa taasisi TDYA.
Sawa.
Ina maana tuna uwezo wa kuunganisha na hii platform. Hii platform ina huduma zote za kibenki, kutoa, yani huduma zote, kutransfer kwenda benki nyingine, kutransfer NBC kwa NBC, kupeleka mitandao ya simu, kulipa bili, kufanya chochote, any kind of payment ambao ungeweza kuipata humu ina uwezo wa kufanya hapo. Lakini pia iko very secured kwa sababu ina categorize, yani inaweka kwa makundi. Kunakuwa kuna maker na checker, yani inakuwa watu pande mbili. Yule anaye initiate, yani anayeanzisha, lakini lazima kuwe na authorizer ambaye anapitisha hayo malipo. Kwa hiyo inakuwa two side. Kwa hiyo ni huduma ambayo imemrahisishia kwa sababu ile wafanyabiashara wengi au taasisi hana muda wa kuja benki, katika hata zingine payment ni ndogo sana, kuja kupanga foleni anaona ni shida. Sasa hii ni vice versa ya mtu binafsi ambaye anaitumia mobile. Umeona? Kama ile tunasema ile NBC kiganjani kwamba mtu anaweza kaingia akapata menu yake, sasa inakuwa ni opposite. Kwa nini? Kwa taasisi. Kwa hiyo ina maana hata nyie sasa wenye taasisi huko mkiwa mnahitaji hiyo huduma, sisi tuna uwezo wa kufanyaje, wa kuunganisha.
Au ni free?
Ni free hiyo huduma ni free, ni MB zako tu.
Ni MB tu. Imeeleweka hiyo?
Ah, okay. Swali la kaka pale, tunamweka mwenyekiti anapata SMS, kwa maana kwamba tunaamini mwenyekiti anaaminika, na kama mna doubt na mwenyekiti ni beta mkatuambia, tukaweka mtu mwingine kati ya wale wengine ambao wapo kwenye access ya account, tumpe mobile, tumpe SMS alert, sababu ile ni taarifa, ujumbe mfupi kwamba kuna muamala fulani umefanyika, aidha wa kuweka au kutoa, si ndio?
Yes.
Kwa hiyo sasa hivi tunamweka mwenyekiti, lakini kama mtaona hawafai, na sidhani kama itakuwa hivyo, mtatuletea mtu mwingine tufanye maintenance, tubadilishe hiyo namba.
Eti tu hakuna possibility ya kuwafanya wote wale wanne kupata hiyo alert kwenye mfumo.
Currently haiko hivyo.
Okay.
Ina accommodate mtu mmoja, lakini way forward itawezekana.
Okay.
Sawa.
Swali langu pengine niwashukuru, nadhani ufafanuzi vijana wameupata, lakini kuna eneo moja ambalo nihitaji kuendelea mlipanue zaidi kwenye swala la ondi. Naamini kadri tunavyoenda, kwa sababu na wao pengine wanataka kufanya malipo kwa sababu wananunua vitu vikubwa vikubwa nini na nini, inaweza ikawafaa zaidi pia. Kwanza ungezitaja zile sifa ambazo huifanya ondi iharibike, ili kusudi isije leo anasaini hii imeharibika, nakuja kuleta hii imeharibika, kuja kufanya hivi rudi pale, huwa kuna changamoto. Aha, hiyo nadhani wakielewa pia itawasaidia kwamba wakati wanakuja kufikiri zaidi kuchagua kwenda kwenye hatua hiyo, kwa sababu kadi kwa kuanza unaweza kaanza ile ya mtasari, lakini kadi tunavyokuwa kubadilika kutumia kitabu ama ondi inakuwa ni bora zaidi.
Yeah.
Sawa sawa.
Lakini pia wakijua ile sifa Vizuri ya kuifanya kwamba ukifanya hivi inakuwa hiyo imeharibika, ukifanya hivi inakuwa imeharibika, ukifanya hivi inakuwa sawa. Nadhani itawasaidia zaidi kwenye upande wa kitabu. Lakini kitu kingine ambacho pia wanabidi kukielewa ni au umezungumzia mawakala wa hizi wa benki yetu NBC. Walivyo, nadhani pale, nadhani kuna wengine huenda wakawa wamesahau. Wamesema hivi, kula hamwendi kutoa fedha, ni kuweka tu
Kwa akaunti ya kikundi.
kwa akaunti ya kikundi, nielewa, lakini inaruhusu kufanya malipo. Kwa hiyo tuna mfukoni sasa kama kikundi itapungua. Hayo nitaka kwenye swala la ile la hundi likifafanuliwa vizuri itawapa nguvu pia kuopti kwenda na hundi ambayo na sisi kama TDYA pia tunaiona kwamba ni bora zaidi ukilinganisha na ile mitasari.
Ni sahihi, bora.
Wengine anaweza kukwepa, anaona ni matatizo kuiandika nini, lakini pia kuna angalizo.
Eh.
Unajua watu wawili wanaweza wakajifungia wakasaini, na yenyewe tutakuja kuangalia utaratibu, si ndio?
Kabisa. Nilikuwa sija, kuna vitu niliviskip, ndio maana nikasema hata kuuliza maswali ni muhimu. Kwenye swala la usalama wa hundi, kwa kweli tuko vizuri, kwa maana kwamba malipo yote ya hundi yatafanyika endapo lazima tunafanya callback, na callback tunafanya kwa watu wawili.
Yaani kuwapigia kabla
Tunafanya confirmation, ndio? Anakuja nayo, mmemlipa huyu bwana, atakuja na hundi. Wengine si wamebaki wanaendelea na kazi, lakini tutampigia mwenyekiti atukonfamie kwamba uhalali wa ile hundi. Pia tutampigia na katibu.
kati.
Na imani ya watu wawili sidhani kama watatumislead. Si ndio? Na pia amekuja na instrument imesainiwa vizuri na kitambulisho chake tunacho, si ndio? Kwa hiyo kwa kufanya hizo checkings tuna imani ile payment itakuwa genuine, si ndio? Lakini sifa za ile hundi ili ilipike sasa, si ndio? Kwanza ina vitu kama vitano hivi, si ndio? Inakuwa na tarehe. Hatuhitaji alteration yoyote katika hundi. Ikisema alteration inamaanisha kufutafuta, kufutafuta, si ndio? Na ikilazimika sana tunahitaji wale mahali mtakapopakata mkaandika tena, tunahitaji wale watia sahihi wote wasaini pale, wasaini kwa juu yake, na ambavyo inakuwa ni shida sana. Kwa hiyo tunahitaji mtu mmoja ambaye anaweza kaiandika vizuri, ambaye ni katibu. Imani inaweza katibu anaweza kaiandika vizuri ile hundi, si ndio? Aandike vizuri tarehe. Kwa mfano leo ni tarehe 13, Ashumu umekuja na hundi, si ndio?
Tatu.
Imeandikwa tarehe 14, alafu unataka kulipwa leo, si ndio? Lazima tukwambie uende muda bado, si ndio?
Muda bado.
Lakini kama imeandikwa tarehe 10 umekuja nao leo, maana yake tutakulipa, si ndio? Si ndio? Na ile hundi ina exist kwa miezi 6, si ndio? Kwa miezi kwa maana yake tunaangalia kama imepita miezi 6 toka imeandikwa, maana yake inakuwa ime expire tayari, inakuwa ni sio valid tena, si ndio?
Sita.
Kwa hiyo tunataka tarehe iwe proper, details zile zinaandikwa, majina ya mteja, majina yanayelipwa, si ndio? Majina yanayelipwa yafanane na majina yaliyo kwenye kitambulisho atakayekuja nacho, vinginevyo watasumbuka, si ndio? Tutaanza masuala ya affidavit, nini uses of names, affidavit ya tutakutuma mahakamani kwa wanasheria, si wapi, mwisho wa siku mtaona benki ni mbaya, si ndio? Kwa hiyo mkatibu, hakikisha mnufaika majina atakayoandikwa yafanane na kitambulisho atakayokuja nacho, sawa sawa. Haya, maandishi yale ya tarakimu, tarakimu yaandikwe vizuri bila kufutwa futwa, maneno yaandikwe vizuri bila kufutwa futwa, si ndio? Sahihi Mtu amesaini leo hivi kwenye sahihi zetu tulizonazo huku ziko hivi, huku anaamua kuweka anachotaka. Ile hundi haitalipa. Kwa wale watu ya sahihi, zile sahihi mlizosaini kwenye fomu, yaani mzikariri hizo hizo ili kuepusha usumbufu kwa mnufaika.
Au umeshasahau?
Si ndio? Viende intact ili maisha yawe marahisi. Si ndio jamani?
Ndio.
Kwa hiyo ndio hivyo, tupambane tutumie hizi account kama alivyosema Aisha hapo kwamba account haitakiwi kuachwa tu. Ikikaa miezi 6 haijafanyiwa muamala, aidha kuweka au kutoa, inakuwa dormant. Na mchakato wa kuja kuiamsha tena utaanza tena kama mlivyofanya wakati wa kufungua.
Swala kingine.
Ni usumbufu. Sawa. Sidhani kama itaisha miezi 6 eti Kishogo hatujapata chochote cha kuweka kwenye account.
Au wapi?
Ruija.
Au Ruhija.
Ruija.
Miezi 6.
Na maana mbuzi zimeenda wapi? Masweta hamjauza?
Hata yai halijauzwa. Hata kayai kamoja. Mweke hata kwa wakala pale Nyakibindi au kwenye simu sasa mfanye transfer. Ikilala account ni usumbufu. Ni usumbufu mkubwa.
Sababu mpaka mkusanyane wote wanne.
Mwanzo tena kuja kujaza mafomu, tuanze kuhamisha. Mara huyu kasahau sahihi yake, mara
Sasa lakini pia usije kusema labda pesa iko na account iko na pesa. Alafu inakuwaje inaweza kuna nini kulala? Yaani ndio account si kama hivi mmewekewa, labda hamkuwahi kutoa, imepita miezi 6 na hamjawahi kuweka, lakini account ina hela. Pale lazima itafanyaje? Italala. Kwa hiyo haijalishi account ina hela au haina hela, as long as hamna ile kuweka na kutoa, pale automatically account inalala.
Okay.
Sorry. Kwenye jua bado ndo huwa na watu mnajua ndo kunaleta shida hapo. Kuna kitu kinaitwa closed and open check. Nadhani na yenyewe kwa mfano anaweza kaileta ile iliyo wazi pengine kwa maana ya kulipwa cash, kulipwa. Au pengine anaweza akawa anataka yule mteja mnufaika ana account wanataka labda anani, si ndio? Nadhani wakiipata na yenyewe itawasaidia hiyo tip kidogo.
Okay.
Kwamba open and closed check.
Okay. Hivi kwa bahati mbaya cheki nyingi zinaandaliwa ziko closed.
Okay.
Sawa? Ziko closed, sio open. Lakini kuna regulation za BOT zinataka kwamba amount ikishakuwa nini greater than 5 nani 500,000, si ndio?
Na
Ipite kwenye account. Lakini kwa hali halisi ya Kitanzania,
Irudie vizuri waielewe hapo.
umeona, kwa regulation zilizopo account ya nini, mkimlipa mtu zaidi ya 500,000 huwa tunapenda ipite kwenye yaani yule mnufaika ingia kwenye account yake ndo aende akatoe.
Na
Sawa?
Ndio.
Lakini kwa hali halisi inakuwa ngumu, si ndio? Huwa tunataka sasa wale wa TSA wazivunje zile, wavunje zile nani, waruhusu apewe cash, si ndio? Na wanaruhusiwa kwa kuvunja ile cheki, mnasaini pale juu, mnasaini chini na pale juu, mnaweza mkasaini pale ili cheki ili aweze kupewa cash, mnaivunja yani, umeelewa? Umeelewa?
ila msiachane.
Pale juu kuna sehemu ya mistari iko closed hivi, si ndio? Kwa hiyo wa kwanza atasaini juu, wa pili na watatu, au kama wanne na wanne, si ndio? Kama mnasaini wawili, mnasaini pale juu, manake ndio mmeruhusu apewe nini? Manake msipofanya kile kitendo, kama hana account itabidi tumfungulie account, tumwekee hela kwenye account, alafu akatoe kwa utaratibu wake.
na
Yaani hapo sijaelewa je. Kwa hiyo wao watakao kuwa wanaruhusu watasaini mara mbili, chini na juu.
Yes.
Ah.
Ili nani ipite.
Alafu na swali moja hapo. Mimi nilikuwa nataka nijue kwani hiyo hundi ina limit kwamba mpaka labda iwe milioni 1 au mwisho ni milioni hivi, yaani kwamba limit ya mwisho kwamba muandike mwisho kiasi fulani isizidi
Haina limit. Unaweza hata 5,000 unaweza ukalipa kwa cheki, hata 10,000, hata milioni 50.
hata milioni 50.
Sawa, haina limit. Sawa, sisi NBC. Lakini kwa sasa hivi inabidi Tusikae mbali na korido za maendeleo ya jamii.
Na fursa.
Hivi mlishafika kule maendeleo ya jamii?
Ah.
Hamjafika?
Mawasiliano mazuri na maendeleo ya jamii.
Ah, mna mahusiano mazuri.
Tuna mahusiano mazuri. Na hilo tunachokizungumza tulishapewa taarifa hizo.
Ndio. Ah, mshapewa taarifa. Wale jamaa kuna hela huwa zinakujaga lakini kwa kificho, kwa kimya kimya watu wananufaika.
Kimya kimya.
Kwa hiyo na sisi inabidi tuwe karibu.
Sawa. Sawa.
Kuna hela nzuri sana zinakujaga mle. Kwa hiyo ndio hivyo.
Kwa nataka kuuliza kuhusu ya akaunti. Kwa mfano hela zimeshawekewa kwenye kadi na kama hutaki kutumia ile cheki unaweza ukatumia kadi au
Akaunti ipi ya kikundi?
Akaunti ipi sasa?
yaani kwa mfano imeshafunguliwa. Kwa mfano niseme upande wangu mimi na akaunti nyingine ya NMBC, naweza nikaja nikatumia akaunti, naweza nikatumia, naenda kule kwenye mashine naweka ile kadi alafu hela inatoka.
Binafsi.
Kwa upande wa huku, kwa mfano ile cheki hatujaja nayo ya kusaini, tumekuja na ile kadi, huwezi ukatumia ile mashine.
Ah, yani kwa akaunti ya kwa mfano ya Kishogo, si ndio?
Ruhija.
Ya Ruhija, si ndio? Ile haina kadi, hatuwapeni kadi. Kwa ile matumizi yake ni lazima mje humu ndani na muhtasari au checkbook au leaf ile cheki kuja kwa ajili ya malipo.
Mfano kama leo, si ndio? Leo hatuna cheki, si ndio? Hatujapewa, hatujachukua. Na maana mmekuja pale mlivyoingia hivi kuna matela mliona wamekaa hivi, wapo watatu. Ina maana mtajaza hiki kitu hiki hapa. Mkishakuwa mmekijaza, ndio mnaenda pale dirishani. Mtampatia yule, ataingia kwanza kuhakiki taarifa zenu au waliofika ndio wahusika, lakini pia kuhakiki sahihi ndio hizo zilizopo kwenye system ndio. Akimaliza pale, maana yule atafanyaje? Atawapatia pesa. Lakini mkiwa na cheki sasa ndio inakuwa procedure ambayo alikuwa anaielezea bosi hapa. Sawa. Kwa hiyo kwa nini hatutumii kadi? Tunalinda. Kesho mtakuja hapa 500,000 sijui zimeondoka kwenye account. Hatuzani kama tutaongea kwa staili tunaongea hapa. Ina maana hamwezi kunini? Hamwezi kuelewa, hamwezi kuamini hii pesa imeenda wapi. Ndio maana matumizi ya kadi kwa akaunti ya kikundi inakuwa nini? Hakuna, ili kuweza kuilinda ile pesa. Lakini ukiwa binafsi unaweza kutumia kadi. Baada ya kuwa mmeuza, mmepata kifaida chenu, mmegawana, si ndio? Sasa kile kihela chako unasema mwenyewe, mimi nataka niwe na kidunuliza. Kwa hiyo tunakufungulia akaunti ambayo haina hiyo akaunti ya malengo inakuwa ni akaunti ambayo haina makato ya kila mwisho wa mwezi. Yaani hamna huduma zote za uendeshaji. Sana sana kila mwisho wa mwezi amini tutakuwa tunakupa nini? Faida kutokana na zile akiba ambazo zinakuwepo umeziweka kwenye akaunti yako. Na masharti yake unakuwa na kitambulisho tu cha NIDA au namba za NIDA, tunakufungulia ile akaunti, unaruhusiwa kuweka kiwango chochote. Sio kwamba lazima uanzie sijui 50,000 elfu ngapi, hapana, hata 1,000 2,000 unakuwa wewe unadunduliza wakati wowote. Ila kutoa ndipo utatoa kwa muda maalum. Mfano, unaweza ukajiwekea kama mimi nitatoa kila baada ya miezi 6. Sawa, au nitatoa ndani ya mwaka. Umenielewa? Kwa sababu lengo ile ni kutunza ile wewe uweze kufika nini? Ile lengo ambalo umeliweka. Ndio maana tunakuwa hatuiwezeshi kuweza kuwa ina tabia ya kutoa wakati wowote. Na kutoa kwake ile inabidi uje utolee wapi? Lazima uje benki.
Ndio.
Lakini tuna akaunti ambazo kwa ajili ya matumizi ya kawaida, nikimaanisha kuweka na kufanyaje na kutoa wakati wowote. Hiyo na yenyewe unakuwa na kitambulisho cha NIDA au namba za NIDA na haina makato kabisa ya kila mwisho wa mwezi. Hela yako unavyoiweka ndivyo utaikuta hivyo hivyo, sana sana utakuta imeongezewa kifaida. Gawio tunaita. Kwa hizo akaunti zipo, unakuwa na kitambulisho cha NIDA au namba za NIDA, unafunguliwa akaunti hapo hapo na unapewa kadi hapo hapo siku hiyo hiyo yani. Una nini?
Vitambulisho vya mpiga kura vile.
Sawa, pia hata hiyo pia inatumika kitambulisho cha mpiga kura.
Sawa.
Kwa hiyo ya mtu binafsi hamna kianzio cha kusema labda uje na kikundi wanafungua, hiyo haipo.
Sawa, au sisi tunataka kama mkulima au tuna mkulima wako basi.
Anaweza akachukua kwa nafsi au shilingi 5,000.
Na mjasiriamali shilingi 10,000.
Sawa. Kwa mjasiriamali shilingi 10,000. Unaona sasa ilivyo.
Chukua.
Mimi napenda kushukuru kwa sababu mimi ni mnufaika mmojawapo wa NBC Shambani.
Ndio.
Kwa sababu hapa nimeongeza maarifa. Mimi nilikuwa nataka kuuliza kwa mfano hizi akaunti tulizofungua sisi vikundi kama vikundi. Kwa sababu mimi nina akaunti yangu binafsi, naweza nikatumia ile menu kuangalia labda salio. Kwa na sisi tunaweza tukafanya hivyo kikundi kama kikundi kuangalia salio iliyopo kwenye akaunti yetu.
Kwa maana iunganishwe na huduma ya mobile, si ndio? Kwamba kuingia kuweza kuangalia kikundi. Kikundi sidhani kama imekuwa
No?
kwamba kikundi wa
Kuna ile kikundi mobile ipo.
mobile.
Kikundi mobile hapa tuwape huduma hiyo ya kikundi mobile. Lakini sasa ili kupata salio lazima watu wanne wahusike.
Sawa.
Kutoa hivyo hivyo. Na wenyewe unaweza ukatoa. Ukatoa kwa kikundi mobile ukampa mtu pesa.
Mkamlipa.
Ukamlipa.
Sawa.
Yenyewe ipo hiyo.
Lakini ndio kule kule tunasema kunakuwa kuna cheka, meka na cheka, yaani anayeanzisha na anayepitisha. Kwa hiyo wote wanne lazima mshirikiane kutoa huo muamala.
Ni kama ilivyo nini ile ya Vodacom.
Vile vikoba.
Mkoba.
Mkoba.
Mkoba. Sawa.
So unaona process yake ilivyo hivyo hivyo.
Kwenye ile akaunti mliyosema ya malengo. Kwa hiyo unaweza mlipokuwa mnaelezea mmesema kwamba unaweza ukafungua ukasema mimi naweza nikatoa labda hela yangu kwa mwaka au miaka 2. Na inakaaje ile ya labda mimi sitaki kutoa kwa mwaka au kwa miaka 2, ila nataka niweke lengo la kwamba mpaka ifike milioni 10 labda ndo naweza kutoa. Hiyo inawezekana?
Inawezekana. Inawezekana, lakini sisi huwa tunapendelea kuangalau iwe kuanzia miezi 6 au mwaka, lakini dharura zipo ambazo unaweza kukuta mtu umeweka pesa ukapata dharura, unakuja tunaelewa na sisi.
Unafanyaje? Unayabadili malengo yako?
Amna, kuna utatujazia cha kuonesha kwamba unahitaji kutoa kiasi gani na kwa sababu gani, umepatwa na nini, utatuambia sababu, basi tutakupatia. Unayoiweka huku kwenye malengo ni hela ambayo huwezi kuiwazia kuichukua leo wala kesho. Unasema tu haka nimeshafanya mambo yangu yote, sasa nimebakiza haka. Baada kukaweka ndani, na tunajua hela haikai, ukae unaiangalia hivi mambo ni mengi. Lakini huwa upo kule wapi? Wapi?
Kishogo.
Kishogo. Ufikirie upande gari, uje Bukoba, uje utoe hiyo hela. Si unakata tamaa. Sasa ngoja tu nifanyaje? Niache. Lakini sio kwa ubaya. Kesho na kesho kutwa inakufaa. Unajikuta umesogea na umepata yale malengo yako yamefanyaje? Yametimia. Ndio maana hii tumeiweka kwa lengo la kusema kwamba huyu mtu ambaye amefungua hii account, na maana pesa anayoiweka humu ni hela ambayo yeye haiwazii kuichukua ndani ya siku 2-3. Na maana na lengo lake. Kuna watu wanasomesha humu, kuna watu wana biashara, kuna watu wana malengo wanajenga, kuna watu wana masuala ya kodi, kuna watu wana vitu kibao. Sasa naona ile hela kuidunuliza yeye mwenyewe ndani ni very risky, au pengine anaweza hata asifikie hata robo ya ile lengo ambayo amefanya ameiweka. Kwa anaona bora niweke huku, nikiwaza zile process ya kuja kuitoa itanikatisha nini tamaa. Lakini kesho na kesho unakuta mpaka siku unapanga kuja kutoa, unakuta hela ipo na unafanya jambo lako. Kwa hiyo ilikuwa design katika kuhakikisha na sisi tunapata zile tabia za kuwa na taratibu za kujiwekea nini akiba.
Umezungumza hundi na naye vikundi mobile hivi, ili sasa watakao kuwa interested na vitu hivi, ni utaratibu gani sasa waanze kufuata mfumo huo? Ni aidha kuandika barua ama kufanya fanyaje ili kusudi waanze?
Of course unaenda tu maombi.
Okay.
Alafu bahati nzuri kwa mfano ya hundi ukileta tu maombi, tuna punch tu kwenye system na generate na ile charges zitatolewa kwenye account humo kama ni shilingi 25,000 kwa ajili ya preparation ya hiyo hundi itatolewa kwenye account. Lakini kwa kikundi mobile kuna form pia watajaza wale initiators na approvers.
Wata maintain kwenye system, zitakuja message watajiunganisha.
Mimi nichukue nafasi hii labda kuwashukuru kwanza kwa kutuvumilia, lakini tunaomba tu msituchoke. Niombe tena, bado tuna kundi lingine. Niliongea na madamu hapa akasema kutokana na ofisi yetu ilivyo, hebu njoo katika makundi mawili.
Hapo
Sawa.
Kwa hiyo kuna bahati nzuri tumekuwa wote kwenye nani.
nakuja, naomba subiri.
Kwa hiyo kuna kundi lingine ambalo nilikuwa nafanya maombi, kesho nafikiri na wenyewe lingekuja likapata elimu hii.
Ndio. Ndio.
Lakini pia niwaombe, tuna kitu tunatarajia kukifanya mwezi wa 7 mwakani. Tunataka kuweka fainali tena. Fainali tena hizi zinatakiwa sasa ziwe kubwa.
Bonanza la nguvu.
Sawa sawa.
Nakumbuka wakati tulipoleta maombi yetu hapa,
Ndio.
walituambia kwamba tumechelewa, japo tulifanikiwa, lakini walilia na muda kwamba tungepata mapema maombi yenu, nadhani tungeweka kwenye mpango, kwa sababu na nyinyi kuna sehemu mnaripoti, tungetuingiza kwenye mpango.
Ndio. Sawa. Ndio. Ndio. Ndio.
Basi tunaomba, haya ni maongezi, lakini nafikiri tutaleta barua.
Ndio. Ndio.
Tunaomba mtuingize kwenye mpango, kwa sababu mwaka kesho tunataka tuweke fainali iliyo kubwa. Yaani hapa tulikuwa tunajaribu, sasa tunataka kuweka iliyo sawa sawa yenyewe kabisa,
Yenyewe kabambe.
Kabambe.
kwa sababu tunaongeza na vikundi vingine, sawa.
Sawa. Sawa. Sawa sawa.
Na nadhani tutaendelea na nyinyi tutaendelea kuwatumia, kwa sababu kuna vikundi vingine ambavyo soon tunatarajia na vyenyewe vianze shughuli.
Vianze shughuli sawa. Kwa hiyo mna mpango vya vingapi sasa hivi?
Kwa hiyo sasa hivi tuna vinne, tunataka kuweka tena vinne, viwe 8, kwa maana kwenye ile ligi tupate namba sawa sawa ile fainali, alafu na nani.
Sasa hivi si vinne? Vinne. Vinne, safi. Sawa sawa. Safi kabisa. Ushindani wa kutosha. Haina shida. Sawa.
Nafikiri kuna lingine mheshimiwa.
Imekaa vizuri.
Tushukuru, tuombe kesho basi tutaleta kundi lingine Jumamosi.
Asante sana. Kesho ni Jumamosi. Huwa tuna ushoto wa kufanya kazi.
Mpango mzima.
Tunavuka.
TDYA.
Hiyo ni kauli mbiu ya wapi hiyo? Ya Kishogo hiyo. Ya sisi.
Kuna rungu sasa.
Ya Ukurungu inasema.
Ah,
Kwa maendeleo ya vijana na jamii kwa ujumla.
Na jamii kwa ujumla.
Ya Kishogo inasema
sijui nguvu ya kijana.
nguvu ya kijana.
Nguvu ya kijana.
Ngenzi. Ngenzi hivi.